Our beautiful month of Ramadan, the holy month, which is the most awarded time of the year. Before I take you through our journey, here is what head of Vodacom Foundation Tanzania had to say.
Naitwa Renatus Ruhikiza, ni mkuu wa taasisi ya Vodacom Tanzania Foundation. Kampuni ya Vodacom Tanzania inapenda sana kuona Watanzania wakifurahi kwa kipindi chote cha mwaka kwa kupitia huduma zake inazozitoa za kibiashara, lakini pia kwa kupitia taasisi yake ya kutoa misaada na huduma kwa jamii ya Vodacom Tanzania Foundation. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Vodacom Tanzania Foundation kushirikiana na DORIS MOLLEL Foundation tumeandaa vikapu vya vyakula kwa ajili ya zile kaya zenye mahitaji maalum, ambapo tumefikia mikoa mitatu ambayo ni mkoa wa Pwani, tumekwenda Zanzibar na Tanga, na tumeweza kutoa vikapu takriban 300 ambavyo vimenufaisha wanakaya zaidi ya 1200.
Our journey started in Makurunge village, Bagamoyo, located in Pwani region, where food baskets were donated to the village. Joined by our Member of Parliament, Honorable Shukuru Kawamba, who had few to say.
Taasisi hizi na kubwa Vodacom ambao wametoa msaada huu wa iftari hii, lakini ikiratibiwa na taasisi ya DMF, nawashukuru kwa kuwa wema.
Lengo la misaada hii ni kuweza kuwafanya wafanyakazi wa Vodacom waweze kujumuika na jamii, waweze kufurahia nao, waongee nao, wale hata kula chakula nao, ili kuweza kuwafanya nao ni sehemu ya kampuni ya Vodacom Tanzania.
Shahani village, located in Zanzibar, 45 kilometers away from the port, was represented by Mohamed Mansour, Territory Manager in Zanzibar. Member of Parliament in Zanzibar, Honorable Hussein Bar, also had few words to say concerning the donation.
Kama tunavyojua kuna kampuni nyingi sana za simu lakini hazina moyo kama huu. Lakini huu ni moyo mzuri sana alioanzisha leo wa kuja kutoa, na naamini imani hii kubwa basi watazidi kusonga mbele zaidi katika kazi yao hii ya Vodacom.
Finally, we ended in Pande village, found in Tanga, where a bless of food baskets came to an end with happy faces. They were represented by Eric and Alice from DMF.
Natoa shukurani kwa taasisi hizi mbili, Vodacom na Doris Mollel, kwa kutuletea msaada huu. Tunaombea Mungu wazidi kuendelea na wazidi kutukumbuka pindi kwenye Ramadhani nyingine. Asante. Kuna hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema kullu maarufu sadaka, kila jambo jema ni sadaka. Basi hili walilofanya kampuni ya Vodacom na Doris, nashukuru ni sadaka kubwa sana, na tunaombea Mungu awazidishie shughuli zao.
Misaada hii tuliyoitoa tuna imani kwamba haikufikia Watanzania wote ambao walikuwa na mahitaji maalum katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tumetoa tu kama mfano na wito kwa mashirika mengine, kwa makampuni mbalimbali, ili katika vipindi hivi maalum waweze basi kutoa michango yao ya hali na mali, ili zile kaya ambazo hazina uwezo mzuri wa kuweza kuandaa vyakula hasa futari kama Waislamu wenzao kwenye mwezi mtukufu ziweze kupata na ziweze kufurahia ule mfungo wao kama wenzao wanafanya.
With the theme of Share and Care, thank you Vodacom Foundation Tanzania for the continuous cooperation with DORIS MOLLEL Foundation during this holy month of Ramadan.